Yes, Deno. Mambo vipi, bro?
Poa, lakini si poa vile. Unajua kwa game ni three way. Win, lose or draw. Na sisi tumefeli moja. Ni ile yaani sijui Mbeumo ni mtu mmoja anatupotezea open chances. Ni kama yani ile body yake, ile body figure yake yenye venye iko aliundwa. Unajua ukiwa kwa ball na unataka kushoot, once umeinuka hivi, hii ball itainuka juu. Sasa yeye akizaliwa ni kama yani tumbo ilienda mbele akainuka hivi. Sasa ball mingi zenye ana shoot ako tu kwa post hapa, lakini atashoot juu. Then ukikuja blunder ingine tena ilikuwa kwa, okay, sisemi ati coach, but ile sub yenye amefanya kutoa Mazraoui ndio alipata injury. Hiyo ndio imeleta tena shida. Then ukiona kuna wakati niliaisema inafaa ulete ule goal lako na experience apeane competition. Kuna game ya Chelsea na Arsenal. Raya alisave bao ya nini, alisave bao ya Garnacho same same kama hii. Huyu naye alibaki tu ameinama hivi. Hiyo ball enda travel hata yani ujiondolee tu lawama. Si ati ubaki tu umesimama, then hiyo ni last minutes upigwe bao hivyo hivyo. Hii game tumelose juu ya zile chance tumepoteza mingi. Bruno anapeana lakini hatu utilize hizo chance. Then Ramsdale amecheza play, ame play role yake vizuri. Yeah.
So hii ni result yenye sidhani kama mafans wa Manchester mlikuwa mmetarajia itakuwa hivi baada ya mtu Newcastle kupunguzwa mtu mmoja, because it has been a trend. Your recent matches kuna timu tatu zimekula red na zote mmepokea, mmepata ushindi. Crystal Palace ilikula red, Tottenham ilikula red, hizo zingine zilikuwa Chelsea na Everton huko nyuma. Mbona leo ushindi jakuja na wamekuwa less?
Unajua Newcastle, kitu ya kwanza, Newcastle inakuanga wamelemea Manchester. Hata ukiona first leg tuliwin tu kimungu mungu. So wanakwanga wametulemea mostly. Na hata mimi from the beginning before your red card, mimi nilikuwa naonelea tu ni kama hapa lazima tu tutafinywa. Na imekuja ndio imetokea. Hiyo red card kukuja, red card ni part of game. Ndio ilitokea na ilikuwa blunder. Na hiyo okay, ilikuja ni kama iliwapea morali. Juu kama ingekuwa tu waliamua kudefend hawangefunga hii bao ya ushindi. But ilikuja ikawapea morali na wakajaribu kuutilize hizo chance. Yeah.
Labda kumtoa Bruno na the black guy Mainoo ni ndio inaweza kuwa ni sababu pia ilipatia ni Newcastle the upper hand.
Okay, mtu mwenye ametolewa na ikaleta hiyo chance ni Mainoo, but Casemiro maybe haija affect vile, but Mainoo kumtoa hiyo, unajua hiyo mid alikuwa amehold vizuri, hata hiyo pressure ilikuwa huko juu ya kuhold hiyo ball. Na ukiona Bruno ndiye alijaribu kuslide before hiyo ball ipigwe. Mainoo angekuwa hapo, Bruno angekuwa na maybe kwa position nyingine. So kutoa Mainoo ndo yenye imetupeana. But tumelearn kutoka kwa hiyo. As in vitu kama ndogo ndogo kama hizi points zenye tunapata hizi ndo zenye zitatu waste yani. Yeah.
Race ni tight na labda hii matokeo imekupatia wasiwasi on your next game, bado ni is a tough one bado.
Okay, kwangu tu kivyangu nilikuwa naona game mbili. Yaani kwa hii season yote naona sahi kuna game mbili zenye zilikuwa zimebakia ngumu na moja ndio hii nimeondokea. Newcastle ndio nilikuwa naona ni ngumu. Then mbele kuna Liverpool. Hizo ndo timu zenye ngumu. Lakini hizi zingine hizi somehow walk over. So mi sioni hapo mbele ati kama kuna timu ngumu vile. But mtu mwenye tunakutana naye next ajue tu hapa hivi sahi kuna maubaya. Unless hizo mainjury venye zimetokea hivyo zikuwe serious injury na tena haita tu affect. But next game is a must win. Yeah.
Thank you.